Asante Bwana. Oh mama, mwambie, mwambie tena, tena, mwambie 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 tena. Mikono juu na vigelegele vingi. Karibu.
Nitaomba kwa ajili ya kumkabidhi mhubiri wetu mbele za Bwana. Wapendwa, tuinamishe vichwa kwa dakika mbili niombe. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa milele, tunakushukuru kwa wasaa huu na wakati huu ambao Bwana ulijua kwamba siku ya leo tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya agizo la kuhubiri habari njema. Baba, tazama sasa Bwana, kazi yote ambayo umetutuma tunaendelea kuieneza duniani, kuhubiri Injili, na mahali hapa tulipo Bwana ni kwa habari ni kwa sehemu kubwa ya utumishi wa watu wakatoke kujitoa kwa taabu kubwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Mtumishi wako sasa na mkabidhi mbele zako anapokwenda kusimama sasa, yale uliyoandaa kwa ajili ya watu wakatoke, yale uliyoandaa kwa ajili ya ufunguzi, kuwafunguliwa watu wakatoke roho zao kijiji hiki na watu mbalimbali hata wanaopita kusikia habari njema hii. Mungu, mtumie kama chombo, wewe ni maneno ndani yake, uzurie nasi sasa, simama tena kwa ajili ya mhubiri, mpake mafuta mapya kwa ajili ya utukufu wako Baba, na mkabidhi mbele zako, naamini utatenda hata zaidi ya haya ambayo nimeomba, utakwenda kuonekana katika jina la Baba na Mwana. Mbele zako namuweka, naomba na kuamini, amen.
Asante. Asante. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Fundi mitambo naweza ukatuongeza volume kidogo huko tukasikika vizuri. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa makutano. Haleluya makutano. Kama unampenda Yesu mpigie makofi mengi sana. Niseme Mungu akubariki sana wewe ambaye kwa neema ambayo Mungu amekujalia uko katika viwanja hivi vya Katoke Darajani. Na leo ikiwa ni siku yetu ya tano, tunatangaza habari za Yesu Kristo, Bwana wa uzima. Na naamini kabisa kwamba ndani ya siku hizi tano Yesu Kristo ametenda mambo makuu sana katika anga hili na katika mji huu. Na ajenda yetu ilikuwa ni moja tu, kuharibiwa kwa nguvu za mauti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba siku nne zilizopita mpaka sasa hivi Katoke haina mauti tena. Haleluya. Kila kilichokuwa kimekufa kimekwisha kufufuka. Kila kilichokuwa kiko gizani tayari kiko nuruni, kwa sababu Yesu amesema na watu wakatoke kwa nguvu zote na kwa uweza wote. Hata wale ambao maisha yao yalikuwa yamefukiwa miaka mingi, yamefichwa kwenye mapango, yamefichwa kwenye makaburi, lakini naamini mpaka sasa wako huru kwa jina la Yesu. Mauti imeharibiwa kwa sababu inasema huyo Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, maana haikuwezekana ashikwe nao. Haleluya. Kwa hiyo kama Kristo haikuwezekana ashikwe na uchungu wa mauti, na Biblia inasema uchungu wa mauti ni dhambi, kwa hiyo haikuwezekana. Kwa hiyo nasi tunaamini wote ambao tayari wako ndani ya Kristo, tayari wamelisikia neno, mpaka sasa hivi mauti haziko juu yao. Haleluya. Haleluya. Niwapongeze waimbaji wote, Mungu awabariki. Viongozi wa idara mbalimbali, wainjilisti, naona mkurugenzi wangu yuko hapo, Mungu akubariki sana. Mambo yako vizuri, usiogope, tuko salama. Haleluya. Yesu ametawala. Haleluya. Yesu ametawala. Basi kwa majina naitwa Dickson Tarasius. Naamini kuna watu wamefika leo, huenda wangetamani kunifahamu. Kwa majina naitwa Dickson Tarasius. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amenijalia, nina mke mzuri sana, mama mchungaji. Simama angalau watu wakuone.
Akubariki sana mama. Kwa hiyo kwenye ziara hii tuko wote, lakini Mungu ametujalia tuna watoto wawili. Bwana Yesu Kristo anapewe sifa. Mimi ni mwinjilisti, lakini pia mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG huko Iloba. Na hii ni wiki yetu ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tanzania nzima anahubiriwa Kristo. Tanzania nzima mapepa yatembei. Tanzania nzima wachawi hawawangi. Tanzania nzima hakuna kimbola wala kimbwengu kinachotembea. Anga lote limekamatwa, liko chini ya mamlaka ya Kristo. Anayehubiriwa ni Kristo, anayetawala ni Kristo, anayemiliki ni Kristo. Na kuambia hata watu wa Kagoma wamesema juzi kiliwaka na hapa kinawaka, wenda na kesho pengine kinawaka. Nataka nikwambie, shetani hauna mamlaka ya kumiliki mtu. Saa ya Bwana imefika ya watu wa Bwana kutoka gizani na kuijia nuru. Haleluya. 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 Mauti imeharibiwa au bado? Mauti zimeharibika au bado? Haleluya. Bado wanawanga au bado? Hawawangi mpaka sasa, wanajiuliza wataondoka lini? Wanajiuliza wanamaliza lini? Hatujamaliza. Hatujamaliza. Bwana Yesu Kristo anapewe sifa. Leo nataka nikuage kwa jambo moja tu. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko sura ya kwanza ule mstari wa 14 na wa 15. Binasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu Kristo napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Ukisoma katika Zaburi ya 68 ule mstari wa 20 inasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kwa siku ambazo tumekuwa hapa tukisema habari za kuharibiwa kwa nguvu za mauti, na tukaona ni jinsi gani ambavyo mauti iliharibiwa kupitia kifo cha Kristo. Maana Biblia inasema huyo aliingia mautini ili kwa kuingia mautini amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Yesu ameingia mautini sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alijua iko nguvu ya mauti inatenda kazi juu ya watu, imekamata kila kona, imekamata maisha yao, imekamata akili zao. Kwa hiyo na yeye akaona sasa, kama Ibilisi unatumia mauti kukamata watu, na mimi nitakuharibu kwa njia ya mauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati jana tunasoma habari za nchi ya Naftali na Zabuloni, nchi hizi ambazo walikuwa ni makabila mawili kati ya yale 12 ya wana wa Israeli. Watu hawa ni watu ambao waliishi maisha mazuri, lakini baadaye hizo nchi zilivamiwa na Waashuru wakazivamia. Kwa hiyo zile nchi wale Waisraeli wakaondoka, zikawa ni nchi ambazo zimetawaliwa na watu wasiofaa. Kwa hiyo kwa muda mwingi na kwa miaka mingi watu wao wakaishi katika giza, watu wao wakaishi katika mauti. Lakini Biblia inasema Yesu mwenyewe akatoka Kapernaumu, akaja akatoka Nazareti akaja mpaka Kapernaumu, akaja akakaa pale. Haleluya! Akaja akakaa pale. Linasema likatimia lile neno ambalo nabii Isaya alinena, nchi ya Naftali na Zabuloni, nchi ambazo zimekaa katika giza zinauona mwanga mkuu, nchi ambazo zimekaa katika mauti sasa uzima unakuja. Kwa nini? Yesu ameshafika kwenye hizo nchi, amekwisha kutulia. Haleluya!
Kwa hiyo tunaamini mahali ambapo Yesu anaingia hakuna mauti inayoweza kuishi. Yesu mahali anapoingia hakuna giza linaloweza kutawala. Hata jioni ya leo naamini kama Yesu akiingia kwenye maisha yako, tayari utaondolewa giza, tayari utaondolewa mauti, utakuwa chombo salama, na hata ukiaga dunia tayari unakwenda kwa Baba kustarehe milele. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati Yesu yuko katika nchi za Naftali na Zabuloni, Biblia inasema wakati Yohana alipotiwa gerezani, Yesu akaanza kuhubiri Injili, akasema wakati umetimia na ufalme wa mbingu umekaribia, sasa uiamini Injili. Nataka nizungumze habari ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nikwambie habari ya wakati. Tunaishi katika dunia ambayo baadhi ya watu hawazijui nyakati. Tuko kwenye nyakati gani? Na kwa sababu watu hawazijui nyakati, wanaona kila kitu kwamba ni kipya. Nataka nikwambie hakuna kipya, yote ni ya zamani, ila sema tu yamebadilishwa rangi, yamebadilishwa majina, lakini yote ni ya zamani. Ninasema hakuna jipya chini ya jua, yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unachokiona kiko kwenye nyakati, kimeamuliwa na nyakati. Hata jua unapoona linachomoza linakwenda kuzama, ni Mungu alishaamua hivyo. Hii vitu anayoisikia inaendelea Gaza ni tayari imeshasemwa, kila kitu kiko na nyakati, maarifa kuongezeka. Haya yote Bwana aliyajua na akayanena kwamba nyakati zinakuja. Bwana Yesu asaidie sana. Watu hawazijui nyakati, watu hawajui majira kwamba ni majira ya namna gani. Wanapoona injili inahubiriwa wanafikiri basi kwa sababu ilishasema watakuwepo wahubiri. Nataka nikwambie unabii wa siku za mwisho unatimizwa kwa injili. Haleluya! Unatimizwa kwa injili, kuhubiriwa kila kona, kuhubiriwa kila kichochoro, kuhubiriwa mpaka uvunguni mwa vitanda. Na ndio maana usikia hata mitandaoni ukifungua utaona mahubiri. Hata ukienda wapi injili itakufuata. Hauwezi kuikimbia injili, maana huu ndio unabii mkuu wa siku za mwisho. Huenda hautafika mahali unapotaka, lakini injili itavuka hapo, itakwenda mbele zaidi anapotaka. Kila sehemu, kila sehemu, hata walioko mapangoni watasikia injili. Na kusudi la Bwana ni moja tu, kwamba watu wapate toba, watu watubu. Kwa hiyo ajenda ya Kristo ilikuwa ni moja, watu wazijue nyakati, na watu wazijue nyakati watubu. Akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu unakaribia. Sasa ili mtu asiendelee kuishi katika giza, anahitaji toba, anahitaji toba ili aweze kuwa mwana wa ufalme. Anahitaji toba, anahitaji aondoke kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu Biblia inasema uchungu wa mauti ni dhambi. Dhambi ina hasira, mauti ina hasira, na wewe inapoona wewe unaendelea dhambini, shetani anashangilia, shetani anafurahi. Na hata hizi siku tano anajiuliza ni kwa nini watu hawa wako hapa. Nataka nikwambie, Ibilisi hauna mamlaka tena. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kama mtu ajui nyakati, hata itakushangaza unaona mtu mzima, mzee miaka 70, miaka 60, lakini mambo yake anayoyafanya ni mambo ya kitoto. Huyu amechengana na nyakati. Utakuta ni mbibi miaka 70, lakini ndugu yangu ukiangalia mambo yake ni mambo ya kitoto. Kwa nini? Nyakati. Baada anajua kwamba ni wa zamani. Nataka nikwambie wewe sio binti, wewe ni mzee.
Ndio.
Lazima ujue kwamba wewe umezeeka, wewe umekuwa. Usifanye mambo ya kibinti binti au mambo ya vijana vijana. Watambulishe vijana kwamba ziko nyakati umezipitia na kuna nyakati umezifikia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo watu wameendelea kuishi gizani bila kujua kwamba wanatoka wapi, wanakwenda wapi, na ni kwa sababu hawataki kuliamini neno, hawataki kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inazungumza kila kuitwapo leo, lakini Bwana anasema wakati umetimia. Wakati Bwana amepanda punda kwenda Yerusalemu, wanafunzi walipokuwa wakiteremka kwenye ile milima, walikuwa wanaimba na kushangilia.
Lakini Biblia inasema Yesu alipoukaribia mji akaulilia. Watu wanashangilia, watu wanaimba, Yesu analia, anaulilia mji, anasema kwa nini huu mji kinachonilisha? Kwa sababu hawa watu hawazijui nyakati. Laiti wangejua nyakati zitakazokuwepo baadaye, kwamba watavamiwa, kwamba wataharibiwa na hao wanaojifanya kuwa marafiki zao. Sasa akasema kwa sababu hauzijui nyakati za kujiliwa. Na wewe leo hii unalinga, leo hii kwa sababu umefuga kiuno kikubwa unawalingishia watoto wa watu. Hauzijui nyakati, muda si muda kaburi itachimbwa, hicho kiuno kitafukiwa, hautakitingisha tena.
Amen.
Kwa sababu mambo yote yamefungwa kwenye nyakati.
Ndio.
Naambia hakuna mwanadamu anayekuwa umri, unakuwa mwili tu. Yaani ulivyozaliwa Mungu alishajua utaishi miaka mingapi. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni wewe kufa. Na ndio maana hata ukitenda dhambi wakati mwingine Mungu anaweza akabaki tu amekushangaa, kwa sababu anaujua wakati wako kwamba upo. Bwana asaidie sana.
Amina.
Hata Suleimani amezungumza kuhusu habari za wakati, akasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, maana akijua nyakati za ujana ndizo nyakati ambazo mtu anakuwa na maamuzi sahihi, anakuwa na nguvu, anaweza kwenda shambani, anaweza kulima, anaweza kufanya biashara, anaweza kukimbia, anaweza kufanya kila kitu, kwa sababu zile nyakati ni nyakati zenye nguvu. Lakini akionya kwamba maana zitakuja nyakati ambazo yule mtu atasema sina raha katika haya.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kuna wakati ambao utakuja wanakuuliza tukupe maji, unasema siyataki. Tukupe juisi, unasema sitaki. Tukupe mchele, unasema sitaki. Tukupe vitunguu, unasema kila kitu utakuwa utaki. Kwa sababu gani? Zile nyakati wakati unavitamani zimepita. Sasa nyakati zilizopo ni nyakati za kuvichukia.
Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Dunia inahitaji toba. Ulimwengu unahitaji toba.
Amina.
Sitakuhubiri injili ya magari. Kama unataka gari, fanya kazi, kanunue gari.
Ndio.
Kama unataka nyumba, hapa hakuna nyumba ya kurushwa. Nani mjinga amesahau nyumba yake? Nyumba zote zina magufuli.
Amen.
Kama unataka nyumba, piga kazi kijana, ukajenge nyumba.
Amen.
Hapa hakuna kupokea muujiza bandia. Hapa ni neno la kweli. Muujiza wa kweli ni toba ya kweli. Muujiza wa kwanza ni kujipatanisha na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba unazunguka kwenye vituo, unakwenda huku unakwenda huku, unatafuta uzima. Nataka nikwambie mpaka sasa hivi umetengana na uzima kwa sababu ndani mwako hakuna toba.
Ndio.
Ndani mwako hakuna toba.
Amen.
Wewe unaungama tu, haujatubu. Unahitaji kutubu kwa sababu kuungama ni kumwambia Mungu dhambi zako, lakini toba yani ni wewe kuchukia kwanza kila ambacho kimekutenganisha na Mungu na kuazimia kukiacha. Ukisoma Mithali 28 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye aishi hapo na kuziacha atapata rehema. Sio kuungama tu na kuacha kumo, na kuacha kumo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ulimwengu unahitaji toba, watu wakatoke mnahitaji toba. Lazima ujiulize ni mangapi umetenda katika jamii unayoishi. Ni mangapi umemkosea Mungu? Ni mangapi umemkosea mumeo? Ni mangapi umemkosea mkeo? Ni mangapi umeikosea hata serikali? Umekosea hata watoto wako. Sasa wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu na kuiamini Injili.
Amen.
Utubu mama.
Ndio.
Umeloga mtoto wa watu, umekula na mumeo, tubu kwa jina la Yesu.
Amen.
Utahukumiwa jehanamu.
Amina.
Wewe baba umemshika mkeo upate mali, tubu uokoke uende mbinguni.
Amen.
Hautaisha hayo maisha ukafikiri ni raha. Hivyo vyote ulivyojikusanyia ni upuuzi mtupu.
Amina.
Vitaoza, vitaliwa na mchwa.
Ndio.
Lakini ukiwa na toba ya kweli, hiyo ndio hata kama huna chochote itakusaidia kuishi na Mungu milele.
Amen.
Itakusaidia kuishi pamoja na Mungu.
Amina.
Usikimbie kutafuta sijui wapi kuna msaada. Msaada wa kweli unapatikana kwenye toba.
Amen.
Leo tunawaambia watu wakatoke. Kama mnataka kuishi maisha ya mwangaza, maisha ya nuruni, maisha ambayo hayana mauti, lazima mtengeneze njia zenu, lazima mtengeneze mienendo yenu, lazima mbadilike. Kama wewe ulikuwa mlevi sana, unarewa, unajikojolea, nataka nikwambie kwamba Yesu yupo tayari kukusamehe.
Amen.
Maana aliacha enzi kwa ajili ya walevi, aliacha mbingu kwa ajili ya wauni, aliacha mbingu kwa ajili ya wachawi, aliacha mbingu kwa ajili ya majambazi, akaja kwa ajili hayo. Nataka nikwambie maisha yako bado Yesu anayahitaji, lakini ni kitu gani anakitaka? Toba.
Amen.
Anahitaji toba, toba ya kutoka moyoni, toba ya kuazimia kabisa kwamba yatosha, yatosha kuishi hayo maisha nayoishi, yatosha kuwa mbali na Mungu wangu, yatosha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi wote tunaoishi katika dunia hii, muda si muda hatutakuwepo,
Ndio.
muda si muda hatutakuwepo. Hakuna mtu mwenye garantia kuishi milele hapa duniani, hayupo. Na kila kitu unachokiona ni kizuri, hicho kesho kitakuwa kimechakaa. Hakuna garantia ya kitu chochote kwamba hiki kitaishi milele, hiki kitadumu milele. Hapana, walioandikiwa kudumu milele ni walio ndani ya Kristo baada ya kutubu dhambi zao na kuziacha. Hao ndio wameandikiwa milele. Baada ya tabu hizi wanakwenda kuishi milele pamoja na Kristo. Kwa hiyo kama nafikiri kwamba kuna kitu kitakusaidia, hakipo. Hayo yote uliyojikusanyia matunguli, hakuna litakalokusaidia, hakuna litakalo kuokoa. Utabaki kwa mtu wa mateso, utabaki kwa mtu wa shida. Na kwa sababu wewe unapenda kuambiwa vitu vyepesi vyepesi, hutaki kuambiwa tubu. Sasa leo nakwambia kwa jina la Yesu, tubu dhambi zako.
Amen.
Tubu dhambi zako.
Amen.
Angalia mtaa unaoishi, ni wangapi umewapa mimba na umewatelekeza? Ni wangapi umewapa mimba na umewatelekeza? Wako wanalia na umekingiwa kifua na watu fulani kwamba wakuache salama. Nataka nikwambie hauko salama.
Amen.
Unahitaji toba.
Ndio.
Unahitaji toba. Na hiyo toba ndiyo itakayouleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Ndiyo itakayoileta nuru kwenye maisha yako. Wakati Yesu alipofika kwenye nchi za Naftali na Zabuloni, alijua kuna giza limetanda, alijua kuna mauti inakaa pale, lakini akawaambia watu wa Naftali na Zabuloni, kama mnahitaji kuwa salama maisha yenu, lazima mtubu.
Amen.
Lazima mtubu.
Amina.
La sivyo mtaendelea kuwa gizani, la sivyo mtaendelea kuwa mautini. Shetani hawezi kukuachia hivi hivi, hata kama una dini nzuri imejipamba vizuri, yani nakwambia hivi, hauwezi kuondoka mikononi mwa shetani kama hujamwamini Yesu na kuacha dhambi.
Kabisa.
Tunakwambia habari za kuacha dhambi, maana kama miujiza umeshapokea mingi, mpaka sasa hivi mingine unatembea nayo. Hatuwezi kukupa visaidizi vya kukusaidia. Tukupe udongo, tukupe chumvi, havitakusaidia. Shawaambia uwezi ukakaa na chumvi, wewe sio mboga. Mboga ndio inapenda chumvi.
Ndio.
Lakini wewe sio mboga. Wewe ni mtu wa Mungu. Na jana nikwambia kwamba Mungu akaangwi. Mungu haokwi kama mikate unayokula eti ni mikate ya upako. Huo ni uhuni kwenye Injili.
Ndio.
Mungu sio mafuta.
Kabisa.
Kama unataka mafuta nenda dukani hapo nunue. Mungu, yani Mungu huwezi kumfungia kwenye chupa. Ukitaka kujua kwamba huyo sio Mungu, hebu chukua hiyo chupa yako ya maji, iweke hapo katikati ya rami uje uone mabasi atakavyoitandika.
Amen.
Chukua chumvi yako weka hapo na atakavyoikanyaga. Mpaka tunamaliza huwezi kuokota hata kamoja. Mungu wako amekanyagwa.
Kabisa.
Weka kila kitu, weka hapo uone. Oh, nakwambia Mungu wako atakanyagwa huyo. Mpaka utashangaa ni Mungu gani. Chukua hicho kitambaa ulichopewa kwamba kitakusaidia, weka kwenye moto uone. Mungu anaunguaga. Anasema yeye ni moto ulao. Haleluya.
Amen.
Yeye Mungu ni moto ulao. Wakati vitu vingine uvijaribu, usichukue tu vitu Tu basi, hebu vihakikishe. Tunaamini Mungu wetu hajifananishi na chochote. Yeye anajitosheleza, yeye anajitosheleza, ana uweza wote, ana nguvu zote, ana mamlaka zote. Hata aliposhuka kuzimu akamwambia shetani, lete funguo, huwezi kuendelea kumiliki mauti. Alipokutana na Yohana akasema, mimi ni hai, nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai milele, lakini kitu nilicho nacho, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Katika Mathayo 16:19 anamwambia Petero, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalofungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Na watumishi wote walio ndani ya Kristo wanazo funguo za mauti na kuzimu. Watatamka uzima, lazima utatokea. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Huwezi kuwekwa huru bila toba. Huwezi kuwekwa huru bila toba, kwa sababu unapotubu unarejesha mahusiano yako na Mungu. Unapotubu unaimarisha mahusiano yako na Mungu, na unapotubu Mungu anaweka ukuta, anakutenga na dunia, anakutenga na ibilisi, anakufanya kuwa mwana wa ufalme.
Ndio.
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani kwa lugha nyingine mtu aliyetubu dhambi amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Hata wale wenzetu wenye mitandao mikubwa wakianza kukulimoti, kukutafuta, wanajiuliza ameenda wapi?
Kabisa.
Ameenda wapi? Hata asubuhi watakuja kwako wakuite fulani, utaitika nimo. Mbona usiku hatukumuona? Alafu utasikia mtu anakuuliza mbona siku hizi huonekani? Haonekani siku 5 hizi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mbona huonekani? Kwa sababu walikuwa wameshakuchukua, wao wameshakuwa mtu wao, wanakutumia wanavyotaka. Lakini baada ya kumpokea Yesu umeshakuwa kiumbe kipya, umezaliwa mahali pengine. Ulikuwa umezaliwa duniani, unapompokea Yesu unazaliwa mbinguni. Wakipiga rada duniani hawakuoni, za kwao haziwezi kufika mbinguni, haziwezi hata sekunde, haziwezi hata sekunde. Wakijaribu kwenda huko sasa, kama wakibatika kurudi ni vipande.
Pigwa chini.
Hapo wamerudi salama, lakini huenda hata sione majivu.
Ndio.
Lakini kinachosababisha ni toba. Ni toba ndiyo inayoleta upatanisho kati ya mtu na Mungu, ndiyo inayoondoa kila mpango wa shetani juu ya maisha yako, ndiyo inayozima kila remote za giza kwenye maisha yako, ndiyo inayobadilisha kila kitu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umetumikia giza miaka mingi, umeishi gizani miaka mingi, hata kila mahali unapopita wanakufahamu mpaka wameshakupa jina. Nilitaje? Nilitaje? Muulize unaitwa nani unakopita.
Naitwa nani unapopita?
Ukitaka kumjua mtu anaitwa nani, wewe nenda mwambie wewe mama mbona ni mchawi, wewe baba mbona ni mchawi. Atakuandama mpaka polisi. Nataka niwaambie, acheni hiyo kazi ya uoga. Njoo huku kwa Yesu.
Ndio.
Ukimwambia Pastor Rugonziba wewe ni mchungaji, kwani anatetemeka?
Anaruka ruka.
Atakupeleka polisi. Sasa aogopi. Kwa nini? Yuko nuruni. Lakini wewe tukikwambia mlevi unasema mwaga nywesha. Si umekunywa mwenyewe. Sasa kama hutaki, kwa nini unaendelea kukaa huko? Akimwambia mwenzako acha umbea, anasema basi.
Amina.
Lazima atakutafutia vitu mpaka mpelekane polisi. Lakini nataka nikwambie, huo ni utumwa, huo ni utumwa. Lakini jioni ya leo yupo Yesu anayebadilisha. Na atakubadilisha kwa jambo moja tu. Anahitaji toba yako, anahitaji toba yako, anahitaji toba yako, anahitaji toba yako.
Amen.
Anahitaji toba yako.
Ndio.
Na tunakuhubiria habari za toba, utubu, uende mbinguni.
Amen.
Kusali hakutakusaidia. Ibada unazozifanya hazitakusaidia hata ukifanya ibada 600 kwa siku.
Ndio.
Kama huna Mungu, kama huna toba, nakwambia ni takataka. Unatoka ibadani ayo na mke wa mtu, unatoka ibadani ayo unahoroga mke wa mtu, unatoka ibadani unaua mtoto wako, unatoka huku unafika nyumbani unapiga mkeo. Nataka nikwambie huo sio mpango wa Kristo, huo ni mpango wa shetani. Biblia inasema Mungu hataki mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Mungu anachotaka dunia ili iwe salama, lazima itubu. Katoke ili mwe salama, lazima mtubu. Msijirembuerembue mkajidekezadekeza mkafikiri mko salama. Amko salama, mnahitaji toba.
Amen. Amen.
Mnahitaji toba na mtubu
Kabisa.
Mimi nasema kwani mimi nitubu nina dhambi gani? Yaani hilo unalosema ndo dhambi. Hilo neno na dhambi gani ndo dhambi yako? Kama ulikuwa huna sasa umeipata leo. Toba! Toba! Toba inahitajika. Wakati tulio nao si wakati sahihi wapendwa. Wakati tulio nao sio wakati mzuri.
Amen.
Kesho na kesho kutwa Bwana Yesu yuko mlangoni anakuja. Hata hukumu kulingana na matendo yako. Kwa hiyo kabla hajaja Bwana Yesu, kabla hajashuka kuleta hukumu juu yako, lazima uwe umetengeneza maisha yako na Mungu kisawasawa.
Amen.
Umebadilika. Wewe ni mtu mzima, utashangaa mama mtu mzima miaka 60 amevaa nguo za mwanawe wa miaka 12. Anatembea mapaja nje kama ya kuku. Na sasa hivi wamewaletea vitu vya kuwasaidia na kuambia wakijikoboa koboa, utafikiri ni wa leo, ni wa zamani hao. Wana miaka mingi hao. Lakini hawaujui wakati.
Amen.
Hawaujui muda. Na sasa hivi wanaona, sasa hivi kuna madawa mengi ya Kichina wanajibusti. Akipita hapo ndugu yangu, oh, kama hauna Yesu, mapigo ya moyo yanadunda. Nasikia mpaka mizimu ya kwenu inasisimuka. Akikuangalia unasema ananiita au hajakuita wala hana mpango na wewe.
Amen.
Ile nguvu iliyomo ndani yako ndio inakushawishi. Kwa nini usiujue wakati? Na wewe ukipata wewe unasema unaponda raha, unapondwa raha mpaka sasa hivi. Haujaponda chochote. Washikaji zangu niko huku na kula bata, umeshaliwa wewe bata.
Amen.
Haujala mtu wala hujala bata, wewe ndio umeliwa.
Amen.
Haiwezekani ukaacha watoto wako wanateseka, wanakula dagaa, mama anahangaika apate mchicha, apate hata nyanya chungu. Wewe uko hotelini unapiga misupu na rikaba. Njoo kwa Yesu tubu, njoo kwa Yesu akubadilishe maisha yako.
Amen.
Njoo kwa Yesu.
Amina.
Mama wakupa unavyotaka, mbona mke wako mwambie hivyo? Na kuna wanawake wengine wanajua kuwasifia waume wa wengine. Leo tunamaliza tusazi kitu. Tangu leo hujawahi kumsifia mume wako. Namsifia mume wa jirani tu. Yaani alikupenda siku ya sherehe. Tangu siku hiyo hakupendi mpaka sasa. Na wala hawezi kukwambia nakupenda. Ndio maana hawezi kukuita mke wangu au mume wangu, anakuita wa fulani. Au stahili kuitwa mke wake au mume wake. Lakini nini kinasababisha? Shetani anajua mpango wa Mungu alionao kwenye ndoa, maana kupitia ndoa Mungu anaukamilisha mpango wake wa uumbaji. Sasa anataka avuruge ili mama awe kahaba, wazaliwe watoto wa rangi saba. Yaani utashangaa mtoto amezaliwa mara kichwa cheusi, miguu myeupe, mara mikono ya bluu. Ukimuuliza anafanana nani, anasema anafanana babu aliyekufa, babu aliyekufa.
Amen.
Mwana akiaiga na igoi. Anamtafuta nani wa kufanana naye? Paka kuna katoto na kaangalia kwenye familia, unasema hivi aka kaliingiaje?
Aliingia kwa njia ya Brutus au kwa njia gani?
Amen.
Ukikaangalia kama kajirani kako vile, lakini ukimuuliza mama hana majibu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini wewe ndio uliyesababisha, kwa sababu haukumpa mkeo haki yake, au kumsaminisha, au kumpenda. Ulimpenda kahaba, ukampa raha zote, yeye ukampa vibao. Sasa jioni ya leo Yesu anakuita utengeneze maisha yako, uondoke kwenye uharibifu, uache tamaa za dunia, uache tamaa za mwili, uje kwa Yesu kwa toba, abadilishe maisha yako.
Amen.
Abadilishe maisha yako.
Amen.
Atengeneze maisha yako.
Ndio.
Maisha yako ili yawe salama yanamhitaji Yesu. Na Yesu ili aingie kwenye maisha yako lazima iwepo toba.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lazima iwepo toba. Shetani ameharibu kila kitu. Mpango wa Mungu umeharibika. Anavuruga kila sehemu, anavuruga kila mtaa, anaweka chuki, anaweka uhasama, anaweka kila aina ya fitina kuhakikisha watu wanamsahau Mungu. Unaona hapa watu wanarukaruka, watu wanacheza cheza, wanashangilia, wanamsifu Mungu. Hata wewe uliyekaa kule huwezi kusogea, lakini tukiwaleta wale wavaa uchi mpaka hapa watu mngekuwa mmepandana kama mbuzi.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unajua sindano ikiwa na kuingia huwa yani inaumiza, lakini hiyo ndiyo dawa yenyewe.
Ndio.
Wakija hapo amevaa utupu utupu, wale wenye macho rangi saba, ana buluu, nyeusi, nyekundu, ya njano, ya kijani, wakiapeperusha hivi unasema ni ngwao logwao kuo.
Amen.
Watu hapa wangekuwa wamejaa. Wamejaa. Msipende mambo ya utupu, penda neno la uzima. Hayo yatawaangamiza kwenye jehanamu, hamtatoka huko. Lakini nikwambie kwamba bado Yesu anatafuta, bado Yesu anatafuta, bado Yesu anaita. Jioni ya leo anasema wakati umetimia, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu mama yangu, tubu baba, tubu kijana, tubu hata wewe mtoto, mrudie muumba wako kabla jua halijapunga.
Oh, amen.
Maisha unayoishi sio ya kwako.
Ndio.
Yaani kila kitu shetani amebadilisha, hata amekuwekea akili bandia. Tena hapo kwenye akili shetani ndani hapo pahitaji sana.
Ndio.
Amebadilisha akili. Akili zimebadilika.
Badilika.
Muulize mwenzako, bado za kwako ziko sawa sawa
Bado za kwako ziko sawa sawa?
au zimebadilika? Sasa ukikuta mtu anatoa moshi, unajiuliza anakaa mdomoni ana nini? Hawana jiko huku. Unatoka kwako, mama anakuambia jameni, dagaa zipo lakini hakuna mafuta. Nasema kaanga hivyo hivyo. Unakwenda kibadani unanunua sigara za 1000. Hivi kweli si umebadilishiwa akili?
Ndio.
Dagaa ukila unameza, moshi ukivuta unatema. Sasa kipi bora? Holitayaka dagaa ukamira, holitayomwiko uguchwa, unajitafutia kifo, utakauka kama sangara kwenye wavu wa moto.
Kabisa. Kabisa.
Hapo ndo tunasema watu wamebadilishiwa nini?
Akili.
Akili za mbele zimerudishwa nyuma, za nyuma zimekuja mbele. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya hivyo ujue kabisa huyo tayari amekwisha kuchenjiwa. Lakini nataka nikwambie, unapokuwa ndani ya Kristo akili zinaangaziwa upya. Inasema akawafunulia akili zao waweze kuelewa maandiko. Ukiwa ndani ya Kristo akili zinaangaziwa. Hauwezi kupeleka mbuzi yako kwa mganga, utachinja watoto wako wale minofu. Hauwezi kupeleka kuku wako kwa mganga, nakwambia utauza ununue suruali.
Amen.
Waganga watakula nyasi, waganga watakula mchicha, waganga watakula dagaa, lakini ya kwako wewe utakula na mkeo. Haleluya!
Amen.
Hayo yote yanasababishwa na toba. Hata sisi tulikuwa hivyo, tulisahau familia zetu.
Amen.
Mchungaji Stefanus, Mungu akubariki sana.
Ulikopita huko na mimi ndio nikopita. Mimi nilikuwa napika pombe na kunywa pombe, nauza pombe. Vyote. Na wahurumia wale wanywa pombe, zipo zingine wanaogeamo.
Bojo.
Bali marabaga junga. Wanaingia wanaoga. Wanatamka maneno ambayo sitaki kutamka. Yaani wewe pombe wakupende kama wanavyopenda, malizia mwenyewe.
Amen.
Hatusazi kitu. Tunamaliza kila kitu. Sasa shangaa mtu anakuambia nionjeshe.
Amina.
Ukimoja niwekee kafanta. Tayari dawa imeanza kufanya kazi. Unakunywa, niongeze kengine. Niongeze kengine. Alikuwa anaenda kulima, jembe anaweka pembeni. Saa 4 utamuona anarudi na jembe nyumbani, utafikiri anatoka shambani, kumbe anatoka bahari. Umechenjiwa akili wewe. Unamhitaji Yesu jioni ya leo abadilishe maisha yako.
Amen.
Unamhitaji Kristo ili aweze kuziangazia akili zako zipate kuwa na mwangaza, na zikishaangaziwa lile giza likishaondoka tu, ufahamu wa kimungu unakuja ndani ya akili zako. Kwa hiyo tayari unaanza kufahamu njema, unaanza kufahamu baya. Maisha yako yanabadilika, maisha yako yanageuzwa, yani hata tembea yako inabadilishwa. Kuna watu wanatembea utafikiri yani wanafukuzwa. Hapana, tembea kwa kujiamini. Hata kulala kwako kunabadilika, hata kuishi kwako kunabadilika, yani kila kitu kinabadilika kwa sababu Bwana wa mabadiliko Yesu ameshaingia kwenye maisha yako. Haleluya.
Hey.
Ni kama huna Yesu bado maisha yako yataendelea kuwa gizani. Kila kitu kitakuwa kibaya. Kila kitu. Niliwaambia siku moja wamama wa huko kwetu, nikamwambia Bwana, hivi kwa nini usiku wewe hautoki nje kukojoa, lakini ukipata mgenda unatoka nje? Awala akija unatoka, hauogopi, lakini usiku unasema naogopa. Umechenjiwa akili. Shetani anakuonyesha kwamba hicho unachokifuata ndicho kizuri, hicho nacho ni kibaya, lakini umesahau kwamba wewe sio hayo unayoitiwa. Yesu amekufanya kwa shauri lake, Yesu amekuweka kwa shauri lake. Anachokihitaji wewe uishi kwenye mapenzi yake. Aliwaambia watu wa Naftali na Zabuloni, sasa wakati umefika, sasa wakati umetimia, sasa wakati ndio huu, na ufalme wa Mungu upo, ufalme wa Mungu unakuja. Panahitajika toba, watu wakatoke. Acha kuifanya mioyo yenu kuwa migumu, acha kutamba na dini zenu, acha kutamba na elimu.
Amen.
Unamhitaji Yesu angazie maisha yako, abadilishe maisha yako, aweke nuru mpya, uwe kiumbe kingine, uwe mtu mwingine, ufae kwenda mbinguni.
Amen.
Tuliishi maisha ya mateso sana sana. Yaani huyo mama usimuone hapa, yani kwa namuona kama bibi fulani hivi. Akili zimeshabadilishwa.
Ndio.
Namwambia, wewe muangalie na meno yamechongoka. Kiangalia na macho makubwa. Unamtupia vitu vya kummarisha.
Ndio.
Lakini kwa sababu gani? Akili zako zimetiwa giza, akili zako zimetiwa umauti. Inasema katika Zaburi ya 68 mstari wa 20, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, njia za kutoka dhambini, njia za kutoka kwenye ulevi, njia ya kutoka kwenye uongo, njia ya kutoka kwenye wizi, njia ya kutoka kwenye usherati ina Bwana, ina Yesu. Kwa akili zako hautaweza, kwa fahamu zako hautaweza, hata ukifanyaje. Mahali ulipo simama.
Amen. Oh.
Simama. Toba huleta ondoleo la dhambi. Toba huleta kurudishwa. Toba huisha maisha ya mtu, yabadilisha. Toba humfanya mtu atembee nuruni.
Tanzania nzima anahubiriwa Kristo.
Toba Ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kama hauna toba, maisha yako bado yataendelea kuwa giza. Ni kushauri kwamba Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Kama nasema hataki mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Na Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi akitubu. Mwenye dhambi akitubu, mbingu zinashangilia, mbingu zinaimba. Mbingu haziwezi kushangilia kwa sababu ya miujiza ya kuokota. Mbingu haziwezi kushangilia kwa sababu umekwenda kwa nabii umekula keki. Mbingu haziwezi kushangilia kwa sababu ulikuwa uzai ukazaa. Mbingu haziwezi kushangilia kwa sababu ulikuwa kiwete ukatembea. Mbingu zinashangilia pale mwenye dhambi anapotubu, mtu anapoacha dhambi, mtu anapojipatanisha na Mungu wake. Jioni ya leo Yesu yupo mahali hapa, anataka yaponye maisha yako. Tusogee, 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 tusogee. Hata sisi hatukuthaminiwa kama wewe. Hata sisi tulikuwa machukizo. Hata sisi tulikuwa machukizo. Hatukufaa kwenye jamii. Hatukufaa kwenye miji yetu kwa sababu ya maisha tuliyoishi. Lakini tulipolisikia neno tukaliamini, tangu hapo maisha yetu yamebadilishwa. Tangu hapo maisha yetu yamebadilishwa. Yesu ameingia kwenye maisha yetu. Na wewe kijana unayeteseka kwa sababu ya dunia, umeitwa majina mengi ambayo stahili kuitwa kwa sababu ya dhambi zako. Wewe mama unayeteseka na dhambi,
Unaweza, Yesu, unaweza,
Yesu yupo kukuhurumia.
unaweza,
Yesu yupo kukuhurumia.
Yesu, unaweza,
Hakuna anayeweza kukuhurumia.
unaweza, Yesu, unaweza,
Hakuna shangazi wala mjomba anayeweza kukuhurumia. Hata shetani amekutengenezea vitu vingi vya kukuua,
unaweza, Yesu, unaweza,
lakini Yesu ana jambo moja tu la kuyabadilisha maisha yako,
unaweza, Yesu, unaweza,
la kubadilisha roho yako.
unaweza, Yesu, unaweza,
Unapotubu roho yako inakuwa hai. Biblia inasema
unaweza,
uhai wa moyo ni uzima wa mwili.
Yesu, unaweza,
Moyo ulio hai,
unaweza, Yesu, unaweza,
moyo ulio hai ni uzima wa mwili. Na moyo hauwezi kuwa hai kama huna toba.
okoa, Yesu, okoa,
Moyo hauwezi kuwa hai kama haujaondolewa dhambi.
okoa, Yesu, okoa,
Endelea.
unaweza, Yesu, unaweza,
Dhambi zimewatesa watu wengi wapendwa.
unaweza, Yesu, unaweza,
Dhambi zinautesa ulimwengu.
unaweza,
Dunia inahangaika,
Yesu, unaweza,
inatafuta jinsi ya kujiponya, lakini imeshindikana.
unaweza, Yesu, unaweza,
Lakini nikwambie dunia, suluhisho lako ni toba.
unaweza, Yesu, unaweza.
Mungu anakuhitaji siku ya leo, utubu dhambi zako.
Oh.
Umefanya ibada miaka mingi, lakini bado umeishi dhambini.
Wasamehe, Yesu, wasamehe,
Unahitaji toba. Inua mikono yako juu,
wasamehe, Yesu, wasamehe,
fumba macho yako.
Samehe Yesu, samehe
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako,
huruma Yesu, wa huruma,
nimesikia maneno yako,
wa huruma Yesu, wa huruma,
nakuhitaji Yesu, uje ndani yangu, unisamehe
rehemu Yesu, wasamehe,
makosa yangu na dhambi zangu, kila ambacho shetani aliondoa juu yangu kwa sababu ya dhambi, akaiba ufahamu wangu, akaiba akili zangu, akaiba kila kitu changu.
wasamehe Yesu, wasamehe, wasamehe Yesu, wasamehe, wasamehe Yesu, wasamehe,
Jioni ya leo Yesu, ninakuomba uingie kwenye maisha yangu, unifanye upya, unifanye upya, unifanye upya,
wasamehe Yesu, wasamehe, wasamehe Yesu, wasamehe,
na kila kilichotiwa giza, kila kilichotiwa giza kikaangaziwe leo na nuru yako, na kila kilichokufa leo kikafufuliwe.
wasamehe Yesu, wasamehe, wasamehe Yesu, wasamehe
Yesu, asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya.
huruma Yesu, huruma Yesu, huruma Yesu,
Wewe ambaye moyo wako nakwambia kwamba haujashikamana na Mungu wako, bado unaendelea kutenda dhambi,
huruma Yesu, huruma,
uko kanisani, uko kwenye dini, uko wapi sijui, lakini moyo wako unasema na wewe hapa kwamba bado
huruma Yesu, huruma Yesu,
hujatubu. Pita mbele tuombe pamoja.
huruma Yesu,
Pita mbele tuombe pamoja. Usiogope. Maisha yako ni yako.
huruma,
Maisha yako ni yako.
huruma,
Maisha yako ni yako.
huruma Yesu,
Hakuna atakayehurumia maisha yako. Ni Yesu peke yake
amen. Yesu, wasamehe,
aliyejitoa msalabani. Wazazi wako watajitoa kukusomesha na kukupatia kila kitu cha mwili, lakini uzima wa milele hakuna mwenye nao.
wasamehe Yesu, wasamehe, samehe Yesu, samehe,
Ni Yesu peke yake. Na huyu Yesu ndiye anayeutoa kwa wewe kugairi na kuziacha njia zako mbaya.
wasamehe, wasamehe
Usipende kufurahia maisha unayoishi.
huruma
Usione kwamba ni raha.
Yesu,
Angalia nyakati, walikuwepo wengi lakini hawapo tena.
huruma Yesu, huruma,
Watu maarufu hawapo tena. Wewe na mimi ndo tumesalia.
huruma Yesu,
Kabla Yesu hajaja, tutengeneze maisha yetu. Nataka niombe na wewe jioni ya leo, ambayo unasema bado ndani mwako roho ya dhambi inatenda kazi, bado shetani ameshikilia maisha yako, bado haujatoka gizani, bado hujatoka mautini. Neema ya Kristo ipo leo. Utafunguliwa bure kwa jina la Yesu. Utafunguliwa bure kwa jina la Yesu. Na wale ambao wanateswa na magonjwa wote wapite mbele. Tunakwenda kumwita Yesu. Uko hapo na shida kwenye mwili wako, unateseka, unahangaika, pita mbele tuombe pamoja. Sogea, sogea tuombe pamoja. Mungu akubariki binti.
tupenda Yesu, watupenda,
Usiogope,
watupenda Yesu,
sogea. Wachungaji tusogee. Wewe ambaye unateseka muda mwingi, unahangaika, mateso yako juu yako, sogea tuombe pamoja.
penda tupenda, tupenda Yesu,
Naomba mnipangie mstari wa watoto hapa hivi. Tutawaombea wote. Pangie mstari wa watoto hapa. Kama una teso kwenye mwili wako, kama una shida kwenye mwili wako, muda mwingi umeteseka, umehangaika, msaada upo kwa Yesu. Takwenda kutamka uzima wa Kristo juu yako.
Yesu wasamehe,
Takwenda kutamka uzima wa Kristo juu yako.
Yesu wasamehe,
Sema Bwana Yesu, wewe ambaye unataka tukuombee, inua mikono yako juu.
wa huruma, Yesu wa huruma,
Sema Bwana Yesu, naomba uzima wako uje ndani yangu sasa.
Yesu
Uzima wako uje ndani yangu sasa.
wa rehema,
Wewe uliyekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele.
wa
Yesu, ninakuomba uzima wako uingie ndani yangu. Asante Yesu kwa sababu uzima wako uko ndani yangu.
Yesu wa rehema,
Hivyo hivyo
wasamehe,
Baba, katika jina la Yesu Kristo
Yesu wasamehe,
wa Nazareti aliye hai, na alika uweza wako na alika nguvu yako itendayo kazi zaidi ya nguvu yoyote ambayo ishawahi kuwepo. Yesu, nguvu yako ya uponyaji ikashuke juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana na juu ya huyu mtoto, kila anayeteseka, kila anayehangaika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru nguvu za giza toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mapepo na majini toka kwa jina la Yesu Kristo, mlioko mifupani, kwenye mishipa, kwenye mirija ya uzazi, kwenye migongo, kwenye matumbo, kwa jina la Yesu Kristo toka. Mchungaji, mnaweza kupita, mnaweza mkapita, msimame huko, pita katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako kwa ajili ya kuleta watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mwachie huyo binti. Kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo mchafu, mwachie huyo binti, mwachie, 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 mwachie,
Kwa mamlaka nafungua kwa mamlaka katika jina la Yesu, jina la Yesu. Fungua, fungua, nafungua, naweka huru, naweka huru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
mwachie kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie huyo mama, mwachie.
Napiga, pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina funguliwa, funguliwa,
Wewe chini uliyeingia kwenye kifua chake, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka.
naomba kuwa kwa huru kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu nafungua, kwa mamlaka ya Yesu fungua,
Tunakuamuru,
kwa Yesu, kwa jina la Yesu,
tunakuamuru, tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka,
kwa Yesu, achilia uzima,
toka. Siingie tena kwenye huo mwili, kwenye huo mwili, sio hekalu lako, sio mahali pako. Na achilia moto, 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 na achilia moto.
achilia afya, na achilia afya, achilia afya kwa uzima wa mwili,
Majini, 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 majini yote teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uzima wa mtoto huyu katika jina la Yesu. Naziteka, naziteka roho ya mauti kwa jina la Yesu, iko katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Toka. Nguvu za kuzimu, nguvu za mateso, kwa jina la Yesu.
Na achilia uzima, na
Kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia mtoto huyu, na mkabidhi mtoto huyu, na mweka mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sogea mama, sogea hivi. Sogea. Sogea hapa. Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea uzima kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu.
Ninakuambia wewe shetani, yatosha kuishi kwenye mwili. Achilia moto.
Naita,
Achilia miali ya moto.
naita, naita, naita neema uzima, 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 uzima katika mwili huu, katika mwili huu, naachilia uzima kwa mamlaka ya Yesu.
Roho ya giza. Ondoka. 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 Hamisha kila kitu. Kila kitu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Au mzima, au mzima, au mzima, au mzima,
Giza limefunika maisha ya mama huyu. Giza. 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka. Achilia moto wa Yesu. Ukutese ewe roho. Ukutese ewe roho. Ukutese. Achilia kwa jina la Yesu. Achia.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ninafungua na kuweka huru, nafungua na kuweka huru, nafungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, katika
Achia. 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 Tamka uzima wa Kristo. Neema ya Yesu yetu. Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, katika jina la Yesu, ushindi na uzima, naomba ushindi na uzima kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Na kuamuru wewe pepo mchafu, mwachie binti huyu. Mwachie. Moto wa Yesu wake juu yako, wake juu yako, wake juu yako. Ewe roho ya mateso juu ya binti huyu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo ushuke na kuteketeza nguvu zako. Zinamalizika, zinamalizika. Majini yote toka juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana wa rehema zote,
Katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninatengeneza kwa mamlaka ya Yesu.
mhurumie baba huyu. Roho ya giza juu yake, toka!
Magonjwa yanayomtesa, magonjwa yanayomtesa,
Roho aliyekaja ufahamu wake,
magonjwa yanayomtesa, magonjwa yanayomtesa, nguvu za giza zinazomtesa, nafungua kwa mamlaka ya Yesu, nafungua kwa mamlaka, nafungua sasa, nafungua sasa, naweka huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia maisha yake, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 giza, giza nene, toka,
Jina, nataja jina, jina la Mungu, nataja jina, jina la nataja jina, jina la nataja jina, jina la nafungua, nafungua kwa mamlaka ya Yesu tumepewa. Naweka huru, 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 nafungua, nafungua kwa jina la Yesu Kristo.
toka kwa jina la Yesu, ondoka juu ya maisha yake.
Moto, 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 nateketeza shetani alizowekesha ndani mwili, shetani alizowekesha ndani mwili, napiga kwa mamlaka ya Yesu Kristo, napiga kwa mamlaka ya Yesu Kristo, napiga kwa mamlaka ya Yesu, nateketeza, nafungua tumboni, tumboni, mahali popote, mahali popote, mahali popote palipo na shida, nafungua, naweka huru, naweka huru tumboni, naweka huru tumboni, naweka huru.
Achilia nuru ya Kristo na mwangaza wa Kristo. Ninamtenga na giza nene, ninamtenga na vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nalitia jina lako sasa
Uzima wa Yesu Kristo, uzima ukaingia ndani mwili, uzima ukaingia ndani mwili, ukalete Uzima ndani ya mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, naachilia uzima, naachilia neema, naachilia uzima, naachilia uzima ulio ndani ya Yesu Kristo, ulio ndani ya Yesu Kristo, ulio ndani ya Yesu Kristo.
kwa kila mmoja aliye na mateso na kifungo, Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mateso, roho ya giza, toka, toka! Ponywa kwa jina la Yesu.
Nafungua na kukataa kila mpango mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, achilia, achilia uzima, ponya wewe, ponya, ponya na kuweka huru, ponya na kuweka huru, ponya na kuweka huru katika jina Yesu.
Unaponywa kwa jina la Yesu. Unaponywa kwa jina la Yesu. Unaponywa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo binti wewe. Wewe pepo, achia huyo binti. Achia huyo binti. Achia huyo binti. Achia huyo mama.
Ponya moto, mamlaka ya Yesu.
Mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Na kutukuza.
Toka uende kuzimu.
Asante Jehova, nakuinua Yesu katika jina la Yesu.
Jina lako liinuliwe. Jina lako litukuzwe. Asante kwa neema yako Yesu. Asante kwa sababu Mungu unatutetea. Wakati tunapokwenda kuhitimisha, nataka nitamke neno hili moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwapo hapa siku 5, tumehubiri habari zako na tumetamka mausia yako kuhusu nyakati, kwamba watu wako watubu. Yesu, tunaomba neno hili likawe hai katika anga hili na katika nchi, kwa watu wote waliosikia, mioyo yao ikabadilishwe, maisha yao yakabadilishwe, wakapate toba ya kweli, wakatambue nyakati, wakatambue muda, wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Mauti iliyoishi juu yao, giza iliyoishi juu yao likaondolewe kwa jina la Yesu. Tunatamka uzima wa Kristo, tunatamka nuru ya Kristo.
Amen.
Yale maroho ya giza yalikuwa yanatenda kazi juu ya anga hili, na yaseta kuzimu, yaseta kuzimu.
Kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu.
Nguvu za majini, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu, na zisete
Zikatawale kwa jina la Yesu. Zikaribiwe